Mimi ni Dr. Chris Mauki na kama kawaida huko katika YouTube channel hii ya Dr. Chris Mauki ambako unapata madini ya mahusiano, malezi, familia na hata ndoa pamoja na personal development na maendeleo yako mwenyewe. Na ninakukumbusha kusubscribe katika pale palipoandikwa rangi nyekundu pameandikwa subscribe, bofya pale ili uweze kuwa mmoja wa wanafunzi na wadau wa channel hii ya Chris Mauki kuweza kupata details na videos zote tukisha upload. Leo nataka nikupe somo zuri kabisa ambalo limekuwa changamoto kwa watu wengi na wengi wakiwa wakijiuliza na wakiwa na mijadala mingi kuhusu nafasi ya pesa, nafasi ya mpunga, nafasi ya mtonyo kwenye mahusiano na ndoa. Ipi nafasi ya pesa? Tumekuwa na discussion hizi sana na watu wamekuwa wengi wakitoa mawazo yao, lakini ni vizuri nikusaidie kujibu au kukupa msaada kidogo kufahamu ipi nafasi ya pesa katika mahusiano na ndoa. Viko vitu vichache ambavyo natamani uvifahamu ambavyo vitakusaidia kuifahamu nafasi ya pesa katika mahusiano. Jambo la kwanza ni kwamba pesa ni muhimu. Ni vizuri mume akawa na pesa, ni vizuri baba akawa na pesa, tena ikiwezekana uwe na nyingi tu. Ni vizuri pia mama akawa na pesa, lakini ni vizuri ujue pesa ni muhimu, lakini sio msingi. Kuna tofauti ya kitu necessary na kuna tofauti ya kitu ambacho ni msingi, ni foundation. Kama ni foundation, maana yake bila pesa haiwezekani kuwepo na mahusiano au kuweza kuwa na furaha katika ndoa. Hapana. Na pesa nazungumza hapa ni kwamba ni ile ukwasi, kuwa na pesa nyingi lazima uwe tajiri. Hapana. Pesa ya kawaida inawezekana na ndoa inawezekana. Ndio maana ukiangalia tafiti zinaonyesha hata watu wenye fedha ndio wengi wana matatizo ya ndoa na mahusiano kuliko hata watu wa kawaida. Kwa hiyo inawezekana kuwa na pesa ya kawaida kabisa kujikimu na maisha yakaenda, na si lazima uwe na kila kitu ambacho pesa inaweza kufanya. Pesa ni muhimu lakini sio msingi. Haimaanishi kwamba ni lazima uwe na pesa nyingi, lazima uwe na pesa nyingi kwa hiyo utafute kwanza, ukishapata pesa ndio uingie kwenye mahusiano. La hasha, ni muhimu kuwa na pesa lakini si msingi. Kwa maana ina umuhimu kwa sababu kuna vitu lazima ufanye ukiwa na pesa, lakini si lazima uwe tajiri ili uwe na pesa. Kijambo lingine ni kwamba uko ushahidi tena wa kitafiti kwamba hata watu wenye fedha nyingi wao hupata matatizo ya ndoa zaidi. Ukiangalia cheatings na vitu kama hivyo zinaonekana zinaongezeka kwa jinsi familia au watu wanapozidi kuongezeka kipato chao cha pesa. Kwa nini? Kwa sababu pesa inaweza kubadilisha tabia za watu na vitu kama hivyo, na wakafika sehemu ambako wakaanza kuwa na vitu vinavyoumiza yale mahusiano kulivyo. Tuna wanawake wengi ambao wanajuta mafanikio walioyapata waume zao kwa sababu baada ya mafanikio mambo yamekuwa mabaya zaidi katika mahusiano. Kwa hiyo nataka nikuonyesha nafasi ya pesa katika mahusiano. Lakini jambo lingine ni kwamba pesa ni ingredient. Kiingereza tunaita ingredient, yani kama chai ingredient ni sukari, majani, maji. Yani pesa ni kitu kimoja tu kwenye mahusiano na ndoa. Hatuwezi kukiabudu tukasema ndio hicho hicho peke yake. Kuna vitu vingine vingi ambavyo pasipo hivyo hata pesa ingekuwa nyingi kiasi gani mahusiano yangeweza kufeli. Kwa mfano, ishu ya kukea, kujali mwenzako, ishu ya kupenda, ishu ya kuprioritize, ya kumpa kipaumbele, ishu ya kujali hisia zake, ishu ya kumtanguliza, ishu za communication, mawasiliano, kushirikishana na mambo mengine mengi yana umuhimu. Kila mmoja lina umuhimu. Huwezi kusema hata kama haya hayapo, pesa ikiwepo biashara imekwisha. Haiwezekani. Na hivyo pia ni vitu vya muhimu. Lakini jambo lingine la muhimu ambalo ni vizuri ukalifahamu ni kwamba pesa inaweza ikakupa mwanamke, lakini inaweza isikupe mke. Pesa inaweza ikakupa mwanamke, lakini inaweza isikupe mke. Kwa hiyo ni vizuri ufahamu katika maisha na ndoa unataka nini? Unataka mwanamke au unataka mke? Sasa mke anaweza akaja akakupenda na akakubali ulivyo, lakini mwanamke wa kawaida ataangalia una nini, kwa sababu na yeye anataka hizo pesa. Kwa hiyo kumbuka, pesa inaweza akakupa mwanamke lakini ikashindwa kukupa mke. Lakini kitu kingine cha msingi, pesa inaweza akakupa sex. Unaweza kupata sex, unaweza kupata tendo la ndoa muda wote unaolihitaji, lakini inaweza sikupe love, inaweza sikupe mapenzi. Na mapenzi yanapatikana kwenye moyo wa mtu aliyokupa, sio kwa sababu mme exchange pesa. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu mpende mpenzi wako na si kupenda pesa zake. Mpende mpenzi wako, utu wake, ile humanity ile, lakini si uvutwe Na pesa. Na mwisho kabisa, ni vizuri ufahamu kabisa hata wale wanawake wachache ambao waliwahi kufikiri kwamba pasipo pesa huwezi kunipenda, mimi ninataka pesa kwanza, walivyopendwa na watu wenye pesa, wakapewa na kupata kila kitu, wakaendesha magari, wakafunguliwa biashara, wakaenda nchi za nje, wakaenda everywhere, they had everything. Baadaye walikuja kugundua kabisa kwamba wameingia chaka, kwamba wana kila kitu moyo unachotamani, lakini there's something they are missing. Wanakosa care, wanakosa quality time, wanakosa vitu vidogo vidogo ambavyo pesa haiwezi kununua, lakini wanakuja kugundua walipata vitu vingine vyote, lakini pesa iliwafisha, iliwafunika macho yao, wakashindwa kuona kwamba kumbe kuna vitu vingine kwenye mapenzi vya muhimu zaidi kuliko pesa. Nimetamani kukupa nafasi ya pesa katika mahusiano. Usidanganyike, viko vitu vingi vya muhimu sana vinahitajika katika mahusiano na sio pesa peke yake. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Mpaka wakati mwingine katika YouTube channel hii hii ya Chris Mauki.